Oi boy boy, niruhusu chukuchuku nisosomole.
Konde Boy.
Mina.
Yangu imani ni kwamba ufreshi umzima wa afya. Leo ni moja ya siku ambayo mimi personally inanibidi niweze kuwasogeza karibu na nyimbo nyingine mpya ambayo Nandy akimshirikisha Harmonize tayari imeshakuwa njiani zaidi. Kwa wale ambao huenda wamepita kwenye mitandao ya kijamii wakajaribu kuona vile ambavyo vinaendelea, basi miongoni mwa mambo makubwa zaidi ambayo yanaendelea ni kuja kwa wimbo mpya ambao Harmonize ataonekana kwenye verse akishirikiana na Nandy, lakini wimbo utakuwa ni wimbo unaomilikiwa na The African Princess, namzungumzia Nandy. By the way, ni moja kati ya nyimbo ambazo zimesubiriwa kwa hamu sana. Ni vile tumekuwa tukifahamu uwezo mkubwa wa Nandy, lakini pia tumekuwa tukifahamu uwezo mzuri zaidi wa Harmonize kwenye masuala ya uandishi wa shairi, lakini pia namna ambavyo amekuwa akibadilika badilika, namna ambavyo amekuwa akifanya kazi na namna ambavyo pia amekuwa akijaribu kuweka creativity, ubunifu wa kipekee ambao unamfanya awe yule ambaye tumekuwa tukimwona. Sasa kwa kutumia leo moja kati ya platform kubwa ya radio, Nandy ameweza kupata airtime ya kuweza kufika kwenye kipindi cha Jahazi, kipindi ambacho kimekuwa kikiendeshwa chini ya usimamizi wa moja kati ya redio kubwa pia nchini Tanzania, redio ambayo inaenda kwa jina la Clouds FM. Sasa wakati Nandy bwana anaendelea kwenye hiyo exclusive interview ambayo ilikuwa inaendelea, wamemuuliza mambo mengi sana kuhusiana na mipango, mikakati, nyimbo ambazo anazo na nini ambacho anategemea kukifanya hivi karibuni. Nandy akasema kama umeshapita umepata airtime ya kuweza kupita kwenye akaunti yangu mama zaidi ile Instagram, basi karibia kila ambaye amepita, wewe na wengine hao mnaweza mkafahamu ni nini ambacho nimekipanga kwa ajili yenu, na hiki kipo mahususi kwa siku hii ya leo. Na Nandy akawa ameongea hivyo mara baada ya kuweza kuulizwa hilo swali, lakini pia mambo ambavyo yalikuwa yanaendelea kama tunavyofahamu exclusive interviews zingine ambavyo zimekuwa zikiendeshwa, maswali yanakuwa ni mengi sana, na miongoni mwa maswali ya msingi zaidi ambayo Nandy alikuwa anaulizwa ilikuwa ni nini ambacho kimemsukuma yeye kufanya kazi na Harmonize. Kwa nini hajafikiria kufanya na msanii mwingine tofauti na Harmonize, akajikuta amechagua kufanya kazi na Harmonize. Nandy amefunguka mengi sana, sababu za msingi ambazo zimemfanya yeye aweze kufanya kazi na Harmonize akawa amezitaja zote kwa pamoja. Lakini kigezo kikubwa zaidi ambacho alikieleza, alisema uwezo wa Harmonize sio uwezo ambao unaweza ukajifanya hauoni. Amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya kazi nzuri na amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanamuinspire kwenye kazi, na ukizingatia ni moja kati ya wasanii ambao wameanza juzi tu kazi, lakini leo hii tunamuona amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao haifiki siku moja ikaisha bila kuweza kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, na hata kama itapita basi haiwezi kapita siku moja bila kumuona akiwa active kwenye platform zake, na hata siku moja ni kitu ambacho hakijawahi kujitokeza. Yani kila inapoitwa leo amekuwa ni mtu ambaye anaongelewa, lakini pia anaonesha ni kwa namna gani ambavyo anajitahidi kuonesha ukubwa wa kazi ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu kazi ya Harmonize yoyote ile ikitoka, tunaona namna ambavyo anaipushi, tunaona namna ambavyo anajitahidi sana kuweza kuishare, tunaona ni kwa namna gani ambavyo anajitahidi hata kutumia pesa zake kuweza kupeleka kwenye matangazo makubwa, wanasemaga ni sponsorship zile ambazo zinafanya kazi ya kupromote. Lakini pia kama itoshi, Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameanza kuniinspire kulingana na namna ambavyo amejitoa kikazi zaidi. Unakuta kuna wasanii ambao wamekuwa kwenye game muda mrefu, asisemi kwa nia mbaya, ni wasanii ambao wanapambana na wao, lakini wamekaa kwenye game kwa muda mrefu mrefu sana kuliko maelezo, lakini mpaka leo hii hapa wanavyovimiliki vinakuwa havionekani, mafanikio yao kimziki yanakuwa hayaonekani. Miongoni mwa vitu ambavyo vinifanya mimi niendelee zaidi kuona kwamba nilikuwa nina kila haki na kila sababu ya kufanya kazi na Harmonize ilikuwa ni mienendo yake yote ambayo amekuwa akiitumia na namna ambavyo amekuwa akifanya kazi.
kila inapoitwa leo. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Nandy yeye binafsi amechukulia hiyo kama opportunity ya yeye kujivunia na kuamua kutangaza rasmi ya kwamba ametangaza ngoma mpya ambayo inaenda kuachiwa leo majira ya usiku, na live kupitia HBTV pia tutahakikisha kwamba mnafahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, namna ambavyo watakuwa wanazindua huo wimbo. Of course Nandy pia ametangaza kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, kwa wale ambao labda huenda kwa bahati mbaya hawajapata nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye radio, na alichokifanya yeye ameweza kwenda kwenye hiyo account na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: tamko langu litakukuta ukiwa wapi? Lilikuwa ni swali la kwanza ambalo aliweza kuliweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram mara baada ya yeye kuweza kuwaonesha kuna kitu ambacho kinakuja at any time t. Tamko langu litakukuta wapi? Ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa ameviandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Nandy aliweza pia kuacha moja kati ya picha ambazo zilikuwa zinaonesha kwamba kitu ambacho alikuwa amekitangaza kwamba kinakuja, it was on the way. Na alichokifanya akawa ameweka pia ngoma ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Acha Lizame, ikiwa ni kama jina halisi la huo wimbo, na kisha akawa amesema kwamba ni wimbo ambao umetengenezwa na producer Kimambo, lakini pia ni wimbo ambao umeweza kuandikwa na J Melody pamoja na Logic. Huu wimbo umeandikwa na watu wawili, J Melody pamoja na Logic. Lakini pia akawa ameachia pia wimbo mwingine ambao, I mean post nyingine ambayo inaambatana pia na picha ambayo inaonyesha kwamba kilichoko ndani ya huo wimbo ni kitu hiki ambacho mnaweza mkawa mnakiona kwenye hii video ambayo mnaitazama right now. Akasema acha lizame ili tuweze kuonesha mambo mengine makubwa zaidi. Lakini sasa hivi sasa unavyonisikia ni kwamba ametoa tamko rasmi akasema, ebana, at Elements itakuwa ni ya kwetu siku ya leo. Sema nini? Tunawakaribisha marafiki zetu na mashabiki zetu, then let's go and party. Ilikuwa ni moja kati ya maneno ambayo ameandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuashiria kwamba tayari yuko tayari kuachia huu wimbo ambao ameutangaza rasmi. Na kuna baadhi ya watu ambao wamepata airtime ya kuweza kuja hapa na kucomment kwa kile ambacho Nandy alikuwa amekitangaza, na miongoni mwa watu ambao wamepata airtime ya kuweza kuja hapa ni Idris Sultani. Amesema, mimi na rafiki yangu Birinasi tumeipenda hii picha na caption yake. Sasa kuna baadhi ya watu wakahisi kwamba bwana, mbona kama Idris Sultani anataka alete balaa kwa Nandy? Tunafahamu ya kwamba Birinasi tayari ameshamvisha pete, eh? Lakini pia tunafahamu ya kuwa Harmonize naye pia yuko na mpenzi wake ama mke wake, kwa sababu yeye kwa bahati moja ama nyingine tayari wameshafunga ndoa kabisa na inafahamika hivyo. So miongoni mwa watu ambao wamekuja hapa na kusema kwamba bwana, mbona kama vile unawachonganisha ni Ika_dreadlocks, akawa amesema Idris Sultani, mbona unawachonganisha? Lakini wengine ambao wamepata airtime ya kuweza kuja hapa wote wamekuja kwa ajili ya kumpongeza, wengine wanamsifia, wengine pia wako wanamtia moyo kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano Bistet anakuambia okay, nadhani kwa warembo ambao ni wapambanaji nchini Tanzania, basi Nandy wewe ni miongoni mwa hao. Official Nandy page fans, hii ni page fans ameandika hivyo, amesema woyo, kama sehemu ya kuashiria kwamba kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni ni sehemu ya kitu kikubwa ambacho inabidi kipewe airtime na kuweza pia kuwa promoted kwa namna moja